Bado dunia inazidi kukumbwa na mambo ya kipekee, mambo ya kutisha sana. Mwaka 1928, mwamba mmoja aliyekuwa anaitwa Albert Fish, aliyekuwa raia wa United States of America, alimuua binti yake wa miaka 10 aliyekuwa anaitwa Grace Budd, akamchinja na kumla nyama. Alitumia siku 9 kuimaliza nyama yote. Miaka 6 baadaye akaandika barua kwa mama yake Grace akielezea jinsi alivyoifurahia nyama ya binti yake. Ilikuwaje? Nini kilipelekea ale nyama? Je, huyu mtu ni cannibalism ama ni ushetani ama alikuwa hana akili timamu? Ukweli kamili juu ya historia hii ndiyo huu hapa. Karibu sana kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, hii inaitwa Bongo Star Media. Karibu sana nikusimulie mambo mengi ambayo hujawahi kuyafahamu. Oktoba 3 ya mwaka 2017, mtandao wa The Sun wa nchini Uingereza uliandika makala yenye orodha ya wauaji waliowahi kukamatwa na kuuawa kwa kosa la kula nyama za watu. Mmoja wa watu waliokuwa katika orodha hiyo ni bwana mmoja aliyekuwa anaitwa Albert Fish ambaye ni raia wa United States of America. Mwaka 1928 Albert alimuua na kumla nyama binti aliyekuwa anaitwa Grace mwenye umri wa miaka 10 akiwa ni raia wa New York, United States of America. Na kisha baada ya miaka 6, mwaka 1934 akaandika barua kwa familia ya binti huyo akieleza namna alivyoifurahia nyama hiyo. Mei 25 ya mwaka 1928, Albert alisoma tangazo kwenye karatasi ambalo lilitumwa na kijana mmoja aliyeitwa Edward Budd akitafuta kazi. Akaapa kwamba atampa kazi na atamuua. Alikutana na mama Edward katika mgahawa mmoja akidai wazungumze namna ya kumpa kazi kijana wake Edward. Alipofika alikutana na mama Edward akiwa na mtoto mwingine ambaye ni mdogo wake Edward aliyekuwa ana umri wa miaka 10. Binti huyo alikuwa anaitwa Grace. Albert aliamua kubadilisha mawazo yake, badala ya kumtarget Edward sasa akamtarget mdogo wake huyo aliyekuwa amekuja na mama yake ili kuweza kuzungumza na mzee huyo ili kijana wake wa kiume aweze kupewa kazi. Maajabu ni kwamba Albert alifanikiwa kumpata Grace kwa kisingizio anaenda naye kwenye sherehe. Akamuua na kumla nyama. Alitumia siku 9 kumaliza nyama yote mpaka ikamalizika. Baada ya miaka 6 akaandika barua kwa mama yake Grace akielezea ni namna gani alijifunza kula nyama ya binadamu na namna gani alivyoweza kuifurahia nyama hiyo. Katika barua hiyo aliandika kuwa mwaka 1894 rafiki yake Johnny Davis alisafiri kwenda China kwa mashua. Akachelewa usafiri, mashua ikamwacha. Hali ilikuwa mbaya sana huko nchini China. Kulikuwa na njaa sana. Mtoto wa miaka chini ya 14 hakuwa salama kutembea peke yake barabarani, kwani kuchinjwa na nyama yake kuuzwa ilikuwa ni kawaida tu kwa huko China kipindi hicho. Johnny akazoea kula nyama za watu huko China, akarudi United States of America na kumweleza Albert. Jamaa ndipo akataka naye ajaribu kuonja. Akampata Grace, akamuua na kumla nyama. Baada ya kutuma barua hiyo, polisi waliitumia kumkamata na akakiri kosa kweli alifanya. Mwaka 1934 akaweza kuhukumiwa kifo na akanyongwa. Huyu unayemtizama ndiye aliyekuwa kwenye kiti cha umeme tayari kwa ajili ya kuweza kunyongwa. Ukiambiwa tembea ujionee, dunia ina maajabu mengi, usibishe. Na hayo ni moja kati ya maajabu ya kipekee na ukatili uliowahi kutokea katika historia ya dunia. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, na kutakia siku njema, lakini pia enjoy kila siku kutufuatilia na kupata makala nzuri na historia zote ambazo kila siku nitakuwa na kuwekea hapa hapa. Karibu sana, hii ni Bongo Star Media.